Tulia Ackson, Tulia Ackson, Tulia Ackson, Tulia Ackson. Ndugu yangu Tulia Ackson, weka macho pembe kuu za dunia, pembe 4, pembe 5, pembe 6, pembe 10. Ndugu, unafata wewe, unafata wewe kwa sababu wewe ni rais wa bunge la wapi? La nje. Si unanielewa vizuri ndugu yangu? Wewe ni rais wa bunge za nje. Wewe ndio unayefuatwa kwa karibu sana. I hope unalijua hilo. Kwa sababu usije kwenda kwenye lile bunge ukaenda kuropoka. Sasa kabla hujaenda kuropoka, wanakufuata hapa. Ukasimamishwa bunge ndugu yangu. Nilisema mwanzo, ukadanganya nakupa nini? Ukasaini. Unapewa nini? Akitoka rais anafuata nini? Makamu wa rais. Hilo nilikuja kuliongelea na naliongelea tena. Ile ni plani walikuwa wameshapanga. Huyu tunamtoa. Simtaki. Kumwambia bwana Kimi simtaki huyu mwanamke. Kwanza pale ndani anajifanya yeye anajua. Kikwete si uliona baby alimsemaga Mwigulu wetu. Mimi Mwigulu ndo timu yangu. Mimi nashangaa yule aliwekwa tu pale pale kiboya boya, simuelewi. Akati wewe ndo demu wangu ndiye kula vyombo bana, kula vitu vitamu. Mimi mwenyewe simuelewi baby wako kwenye 18 Kikwete na Samia. Akawa anakunwa kwenye 18. Tunakumbuka alimsema nani Mwigulu bungeni? Akamtia ile pesa, akamtia aibu. Ile bilioni 360 na kitu. Ile bilioni 100, muone sasa. Bwana, ni mimi naye tuligawana. Akatutia aibu pale mbele za watu na watu wale wakatuzodoa zodoa. Lakini unajua sisi ni nini? Kwa hiyo huyo tumtoe. Tumdanganye tunampa nini? Tunamdanganya tunampa nini? Si mnanielewa? The day of the end, watu wote wakawa wanajua anapewa Tulia. Lile sasa likawa ni siri yao kwamba ndugu yangu hapa ni mimi na wewe. Tutafanyaje? Tutapeleka mpaka kule bungeni, alafu tukienda kule ataenda kunyuta. Na kitu kingine kilichochangia ni mimi hapa kuja kutoa kiroponga changu pam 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 pam. Jamani, Tulia Ackson anakuwa nani? Makamu wa rais Tulia Ackson anakuwa ile pia ikawavuruga. Unaona, kashawapelekea kuambia watu wa Instagram. RACHEL DANGWA ameshaongea. Kikwete akamwambia baby, jina limeshafika bungeni, toa peleka jina. Ndio wakatoka msebo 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 kutoka ile nani ikulu ya nani ikulu ya hapo Dodoma. Msebo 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 msebo, kimbiza badirisha pam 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 pam. Mlimuona yule malaya aliyemsimamiaga akakimbiza haraka haraka bungeni akapeleka ile ikatolewa. Yaani Tulia alikuwa amekaa pale anajua nasema mimi. Sasa Tulia hakuamini macho yake kilichokuwa kinasomwa pale yuko. Waliokuwa ndani wote wanasubiri Tulia Ackson asomwe. Ikaje kageuzwa. Fisadi mwenzao Mwigulu. Mwigulu mwenyewe akakata kiti hivi. Alikuwa hajapewa taarifa. Jamani, Naota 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 Mwigulu. Akawa ametolewa kiaina. Si mnanisoma vizuri? I think mnanielewa vizuri sana ninachokiongea. Ndio ikaja hiyo. Kamalizo huyo mama wa Dodoma, Tulia Ackson unafatwa ni mguu kwa mguu. Mguu kwa mguu. Huyu Tulia lazima atakikaa kimya kwa sababu Tulia Ackson ndio yuko kwenye hizi nchi zinazopigana vita kuwasemea.
Kwamba msipigane, mtulie, anatuliza kwamba jamani tufikirie tuwapeje msaada na nini. Sasa angalia Tanzania, Samia kaua watu, Kikwete kaua watu. Tulia kule atasema nini? Lazima atatusema. Yeye ni rais kule lakini sio rais. Unajua Samia akasemaje? Sio rais wa Tanzania. Mimi ndo amiri jeshi wa hapa. Amiri jeshi wa kujichagua Jeshi Mavi. Kwa hiyo kwa vile huyu ni rais wa hizo nchi zingine, walikuwa wanatupa misaada mpaka wametunyima, lazima atatupigilia msumari. Afuatiliwe. Afuatiliwe, amalizwe. Tulia analijua hilo ndo. Tulia mmemwona msibani? Tulia Ackson nimemwona msibani? Anafuatiliwa hapa kwa hapa. Anafuatiliwa. Tulia, ambacho naweza nikakushauri kwa mimi kwa haraka haraka, jiuzuru huo ubunge. Jihuzuru ubunge, endelea na bunge lako la Ulaya. Na achana kuwapa information zako. Unaenda airport kwa ajili ya bunge lile limeanzishwa, unaenda airport unaandika mtandaoni siku fulani naenda airport kupanda treni, kupanda ndege, rubani atatupeleka kule, utarudi lini? Nenda fanya vitu vyako, songezi kwa kurudi, rudi kaa ndani, tulia. Kama ulivyo jina lako. Kubali kustafu, pesa unayo inatosha, ile unayopokea kule, ile uliyopokea inatosha. Umekaa bungeni kwa miaka mingi na bado wewe ni bunge bado wa kule. Kwa hiyo acha hizo, tulia. Kama unajitaka, lakini una familia, sijui una mume, I don't know. Sihitaji na sio kazi yangu, lakini nimeleta kama lilivyo. Tulia Ackson jamani, anafuatiliwa. Hii video yangu tembezeni kwa wingi ili Tulia ajue taarifa yake jinsi ilivyo. Ama naye yuko karibu na Tulia Ackson amfikishie taarifa. Kikwete na Samia wamepanga kumuua Tulia Ackson, hawataki kumuona kwa sababu mauaji yaliyotokea huku, wamemvua ubunge, wakamwahidi wanampa hiyo nani umakamu wa rais, akashangaa na surprise watu bungeni. Alikuwa anajua anatajwa yeye, akashangaa tu akatajwa Mwigulu ambaye ni fisadi mwenzao. Ndio maana mnaona watu wote walikuwa pia karibia na Kikwete, wote waliokuwa karibia na Kikwete, no, waliokuwa na karibia, sorry guys, Kikwete ni msenge muuaji namba 1. Waliokuwa na Magufuli, Kikwete kamaliza. Waliokuwa karibia na Magufuli, angalieni. Na Kikwete anavyoua yuko hivi, anaangalia zile kama style ya kapo. Ameua huyu, alisimama na nani? Ila akiua mteka picha pamoja. Yaani nafikiri ndivyo wanasikia kwamba mganga wake alivyomwambia. Habari ndio hiyo.
Ya, huo ni Rachel Dangwa akizungumza hapo. Ni dada ambaye anajulikana sana kwa ujasiri wake na kuongea yale ambayo yako moyoni mwake. Yaani ni dada ambaye anajulikana kwamba haogopi chochote. Na wengi wanasema haogopi kwa sababu hayuko pale nchini Tanzania, anaongea kwa sababu yuko nje ya Tanzania. So kwa hii video ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia. Rachel Dangwa anazungumzia mambo na Samia, mambo na yani zingine anaongea kwa fumbo, lakini wale ambao wanamjua wanajua anaongelea kuhusu nini. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip hapo. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Rachel Dangwa. Hebu niachie maoni yako kama unajua alichoongelea Rachel Dangwa. Niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Je, unaona alichoongea Rachel Dangwa ni sahihi ama anazungumza tu kwa sababu hayuko pale nchini Tanzania? Niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Asante sana.